Mikopo ya vikundi inavyopigwa nchini, wabunge wacharuka kutaka ifutwe, vigogo halmashauri na wanasiasa watajwa kuhusika. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, ni matumaini yangu ubuheri wa afya njema na umeamka vyema kabisa. Nami niendelee tu kukusihi tubaki sawa. Nami niendelee tu kukusihi tubaki pamoja katika duru hili la kufungulia kurasa za magazeti ya leo ya Februari 16 mwaka wa 2022. Na kama ilivyo kawaida, mezani kwetu tuna gazeti la Mwananchi, bila kulisahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, vile vile gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiyo ambayo yametufikia. Waweza pia kushirikiana nasi kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na pia TikTok tupo kule kwa anwani ya AQ Online TV. Lakini pia waweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, na huko waweza kusubscribe na pia kubonyeza kitufe cha notification ili uwe wa kwanza kupata habari, matukio na taarifa mbalimbali tangu mwanzo mpaka pale ambapo tutafika tamati. Utakuwa nami Ramadhan Jane. Moja kwa moja twende kuanza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi leo hii lina habari kubwa iliyopewa uzito na kuandikwa kwa wino mweusi uliokozwa: mikopo ya vikundi inavyopigwa nchini, wabunge wacharuka kutaka ifutwe, vigogo halmashauri na wanasiasa watajwa kuhusika. Habari hii ipo kwenye ukurasa wa 4. Swila alivyofunga ushahidi wa Jamhuri kesi ya kina Mbowe ni baada ya siku 8 za ushahidi wa Swila. Upande wa Jamhuri umetangaza kumaliza orodha ya mashahidi katika kesi inayomkabili Freeman Mbowe. Ukurasa wa 7 una habari hii kwa kina zaidi. Kwenye habari nyingine, Rais Samia atoa mwanga mkataba EPA. Ukurasa wa 2 una habari hiyo. Kwenye ukurasa wa 5, mwarobaini mgogoro Ngorongoro watajwa. RPC Tabora eleza jinsi mtuhumiwa alivyofariki. Kwenye ukurasa wa 7 kuna habari hiyo. Na sasa nikupeleke sasa kwenye vichwa vya habari kwa upande wa ndani, na kutokea kwenye ukurasa wa 2, Sabaya atinga kotini na hoja 14 kupinga hukumu. Kwenye ukurasa wa 3, polisi yakana kuua kwa kipigo, familia ya kubali kuzika. Kwenye ukurasa wa 3 huo huo, serikali yaja na ruzuku endelevu ya mbolea. Kwenye ukurasa wa 20, mvutano waibuka ujenzi sekondari Makutupora, waomba kuwekewa vivuko vya muda, shilingi bilioni 129 kutumika ujenzi wa mahakama. Ukurasa wa 21 kuna makala maalum inaelezea yatima waeleza machungu kuishi bila wazazi, waiangukia serikali. Na hivyo ndivyo ambavyo nalifunga gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Nikupeleke sasa kwenye gazeti la Nipashe kwa yale ambayo yameandikwa na kuchukua uzito kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele. Saa 56 hatima kesi ya Mbowe, kitendawili kuteguliwa Ijumaa kama ana kesi ya kujibu. Mlalamikaji Boaz kutotoa ushahidi, Jamhuri ya ufunga. Ukurasa wa 2 kuna uendelevu wa habari hiyo. Kwenye habari picha ni Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya EU Charles Michel baada ya kuwasili makao makuu ya baraza hilo jijini Brussels, Ubelgiji siku ya jana. Waliojitolea wakati wa corona sasa kulipwa posho. Ukurasa wa 10 una habari hiyo. Ajinyonga madai ya kusikia sauti ya marehemu mama yake. Kwenye ukurasa wa 2 utakutana na habari hiyo. Zitto Kabwe awaangukia waliokosa uongozi. Kwenye ukurasa wa 17 kuna habari hiyo. Nikupeleke sasa kwenye vichwa vya ndani vya gazeti hili la Nipashe, na kwenye ukurasa wa 3, mbaroni kwa tuhuma za udanganyifu, unyang'anyi. Wakili adai ushahidi hukumu ya Sabaya una dosari nyingi. Kwenye ukurasa wa 4, adaiwa kumuua mke kisa malezi ya watoto. Bodaboda watatu wauawa wiki moja, ni kule mkoani Mtwara. Wafanyabiashara waanza kurejea soko lililoungua Dar.
Bunge la shauri hatua ujenzi bwawa la Nyerere. TRA magendo ni hatari kwa uchumi. Habari kutokea kule Tarime Mara. Bunge lataka marekebisho sheria maadili ya umma. Pia kwenye ukurasa wa 7, serikali yapongezwa chachu uhuru wa habari. JK asifu wakulima kutumia vizuri ufadhili wa AGRA na SAGTO. Makundi yajengewa uwezo kuhusu athari za uviko 19. Kwenye ukurasa wa 8, wakati ya masomo kisa elimu ya hedhi. Habari kutoka kule mkoani Shinyanga. Bashe ataka taasisi za kilimo kuzalisha mbegu bora ziada. Bodi ya vyuo vya ualimu za tishwa mzigo. Habari kutokea kule Bagamoyo. Mshindi wa promotion exam akabidhiwa gari. DEG apewa kibarua cha kuwapangua watumishi. Habari kutokea kule Bariadi. Bunge lataka TBA sasa kushindania zabuni. Kwenye ukurasa wa 9 kuna habari hizo, habari kutokea kule mkoani Dodoma. Nikupeleke sasa kwenye habari za bungeni, ukurasa wa 10. Wazabuni watumishi kulipwa masalia madeni wakati wowote. Maboresho sheria ya usalama barabarani yaiva. Uwapo madini ya helium wahakikiwa. Serikali yawekeza trilioni 1.44 kwa ununuzi wa ndege 11. Na kwenye ukurasa wa 15, habari kutokea mkoani Dodoma. Waziri asema tuzidi kuiamini serikali, trilioni 4.2 kuboresha mtandao wa barabara mijini na vijijini. Serikali yajipanga kupunguza ukatili 50%. Habari za mkoa wa Mbeya, ukurasa wa 16. 100,000 wapata ukombozi wa maji. Kyela yalalamika uharibifu wa nyani. Madiwani wajitosa kupunguza utapiamlo. Habari kutokea kule Zanzibar, ukurasa wa 17. Waziri aonya watumishi matumizi ya lugha chafu. Zitto atoa kauli wanaondoka ACT Wazalendo. Makamu wa rais aitaka TASAC kutatua kero za wananchi. Kwenye ukurasa wa 19, habari za kimataifa. Waandamanaji wauawa kwa risasi nchini Sudan. Picha ya mtoto akipika jangwani apata msaada. Urusi yaondoa wanajeshi mpakani. Na hivyo ndivyo ambavyo nami nalifunga gazeti la Nipashe kwa siku hii leo. Nilikamata sasa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari ambayo imepewa kipaumbele, Samia asema tutatengeneza chanjo ya corona. Kwenye ukurasa wa pili kuna habari hiyo. Miili ya Dr. Mwele, Balozi Rutageruka kuagwa da, habari ambayo inapatikana kwenye kurasa za ndani. Mke wa bilionia Msuya adai kuteswa akiri kosa. Kwenye ukurasa wa 3 kuna habari hiyo. Bandari da kuzidi kuboreshwa itawale East Africa. Kwenye ukurasa wa 17 kuna habari hiyo. Mchakato wa ajira 7,000 za walimu waanza. Kwenye ukurasa wa pili utakutana na habari hiyo. Bunge la taka Tanzania iwe tegemeo kwa mafuta. Kwenye ukurasa wa 7, ukurasa wa 3 utakutana na habari hiyo. Wakili adai hukumu ya Sabaya ni batili. Kwenye ukurasa wa 3 pia kuna habari hiyo. Waliofanya kazi saa za ziada janga la COVID-19 kulipwa. Kwenye ukurasa wa 8 utakutana na habari hiyo. Na sasa nikupitishe kwenye vichwa vya ndani vya gazeti hili la Habari Leo. Profesa Luoga atunukiwa tuzo ya kimataifa. Kwenye ukurasa wa pili kuna habari hiyo. Na kwenye ukurasa wa 3, madereva wa maroli wa Goma Tunduma mbaroni kwa tuhuma za kununua viungo vya binadamu. Kwenye ukurasa wa 4, Rau yampongeza Rais Samia uhuru wa habari, bilioni 2.4 kuboresha utalii wa Malikale. Vijana wawili mbaroni kwa kudanganya polisi, asimulia alivyopona saratani ya figo. Habari za mkoa wa Dodoma, ukurasa wa 5. Dodoma yampongeza Rais Samia ujenzi wa barabara, vijana wa Kiislamu wa aswa. Serikali kushirikiana na sekta binafsi mapambano ya rushwa. Na kwenye ukurasa wa 8, serikali yatumia trilioni 1.44 ununuzi wa ndege 11, habari ambayo tumekwisha iona kwenye magazeti mengine na kwenye gazeti la Nipashe la Habari Leo, basi utaipata kwenye ukurasa wa 11. Daktari asema ajali za bodaboda zimeongeza wagonjwa wa kifafa, ukurasa wa 16 una habari hiyo.
Madiwani Arusha waunda kamati kuchunguza malalamiko. TMDA yapewa angalizo. Halmashauri Masasi yapitisha bajeti bilioni 44.9. Na hivyo ndivyo ambavyo namaliza kukufungia na kufungulia kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo. Na niendelee kukuambia kuwa utazipata kurasa za magazeti katika kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Na katika neno la siku kwa siku ya leo nikwambie tu kuwa mara nyingi katika maisha watu hutokea kukasirishwa na kile ambacho sisi hatujakipanga. Tunasahau kuwa ni nani aliyekuwa katika udhibiti wa mambo yetu. Lakini nikwambie tu kuwa Mola mlezi wa walimwengu wote ni mpangaji bora zaidi ya vile ambavyo tunadhania. Mara nyingi tunatilia shaka vipi labda hatunikubalia mambo yangu au hatokuwa radhi na kile ambacho nakifanya. La, Mungu daima huwa ni mkweli, na kama muda wako wa kile ambacho unakitaka kiwe haujafika, basi kuwa na subira tu, utafika. Naam, kwa niaba ya chumba cha habari kutoka hapa AQ Online TV, mimi ni Ramadhan Jande, nyuma ya kamera ni Mohamed Khan.